Tanasha Donna, pengine wimbo wake wa Nah Easy this time umekuwa na vikwazo vingi sana, kwa maana ya kwamba umekuwa ukipata majanga, unaelewa zile.
Mungu wangu.
Yeye mwenyewe amekuwa akishare kupitia Instagram yake kwa sababu analalamika kwamba views bado wanaganda na kuendelea, wanaganda na kuendelea, kwa maana ya kwamba kuna time wana stop hawaendelei, alafu tena wanakuja wanarudi kwenye hali yake, umeona?
Hiyo ni kadhia mbaya.
Kadhia mbaya, na anasema hii ndio sababu ambayo imechangia pengine wimbo wake kuto kufanya vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa Tanzania una trend nambari 40.
Yeah. I see.
Umeona? So tunaamini kwa nguvu ya Tanasha, yeah.
Rekodi mbaya sana unajua, rekodi mbaya.
Kwa nguvu ya Tanasha at least angekuwa kwenye top 10 ya zile trendings za hapa Bongo, lakini una trend namba 40 hapa Bongo.
Top 10, yeah. Kweli.
Na imagine Lava Lava akatoa wimbo baada ya Tanasha, lakini wimbo wa Lava Lava 7 trend namba 1.
Yeah. Una trend namba 1.
Lava Lava featuring Harmonize. So unaweza kaona pengine na ndio maana hiki amekuwa akilalamikia sana Tanasha, na yeye mwenyewe ameweza kuandika vile vile ujumbe kupitia Insta story yake akasema, "Fans keep on telling me on a daily basis that my views get stuck on YouTube, sometimes for hours, so unfair."
I say.
Umeona? "Fans keep on telling me on a daily basis that my views get stuck on YouTube, sometimes 4 hours, so unfair." Alafu akawa tag YouTube wenyewe, kwa maana ya kwamba mashabiki wanaendelea kuniambia kwamba watazamaji kwenye mtandao wa YouTube wamekuwa wakiganda, yani ile namba ya watazamaji imekuwa ikiganda kwa baadhi ya masaa.
Yeah. Haiongezeki yani.
Hii sio sawa kabisa, unaelewa zile, anaona kama ni uonevu fulani anafanyiwa.
I say, sasa hapo ndio unajua lazima kidogo tupate ufafanuzi kwa sababu unavyosema sio sawa, it means ni nani ambaye yuko nyuma? Unaona? Maana anavyosema sio sawa, pengine kuna mtu ambaye au kuna watu au kuna mtu ambaye anahusika kuzigandisha hizo views zisiwe nyingi.
Yani sio fair kabisa yani, yeah.
Na kweli ukiangalia, kwa sababu ngoma yake ya kwanza ya radio ilifanya poa sana, namba 3.
Ili trend mpaka namba 3.
Kwa hiyo hii imeshuka ni kiasi kikubwa, ni anguko, umeona?
Yeah. Alafu ametoa kipindi ambacho tuseme hakuna nyimbo nyingi ambazo yani kumetulia, hakuna wasanii ambao wengi wametoa toa nyimbo nyingi nyingi sana, unaelewa?
Kumetulia yani. Umeona? I say hii sio poa hii. Sasa sijui ni nani?
Umeona?
Maana anavyosema sio fair, usikute labda kuna figisu anahisi zinafanyiwa.
Yeah, maybe.
Labda kwa upande wake kuna figisu ambazo anafanyiwa sasa.
Maybe. Ila hapa yeye anawatupia lawama YouTube kwa sababu amewatag YouTube, kwa sababu unakumbuka post ya kwanza, kwa mara ya kwanza analeta hii issue ya kusema views yake wanaganda kwenye nani yake, kwenye video yake.
YouTube.
Aliwatag YouTube akasema kwamba hii ni jambo tu la kawaida ambalo YouTube waga wanalifanya mara zote kujiridhisha kama watazamaji wanaoingia ni halali ama views zinazoingia ni halali, umeona?
Yeah. Halali, yeah.
So kuna muda waga anasimamisha, lakini sasa ameona imekuwa ni too much. Wamekuwa inajirudia mara kwa mara tangia wimbo umetoka una siku 6, lakini ndani ya hizo siku 6 umetazamwa na watu 500,000, kwa maana una views 500,000. Views 500,000, lakini una trend namba 40. And of course kwa hii inavyoelekea sio muda mrefu utaondoka hata trending, kwa sababu
Inapotea hiyo kwa sababu 40 mzee ikifika huko ndio kwenye kutoka huko.
YouTube wanawekaga top 50, yani nyimbo 50 zinazo trend mwisho ndo pale.
Yeah. Yeah, 50 tu.
Kwa ina maana kwa 40 ina maana amebakiza nafasi 10 tu hapa kuondoka trending za YouTube hapa Tanzania.
Yeah.
Lakini Kenya by the way wanafanya vizuri. So hapa ni hapa Tanzania.
Alafu kikubwa ni kwamba pengine alitegemea matokeo makubwa sana baada ya ngoma yake kutoka.
Yeah.
Hasa kama mtu alikuwa na mategemeo makubwa alafu unakuta mwisho wa siku ndio hivyo ngoma haifanyi kazi vizuri, alafu ndio hivyo tena views zinaganda, unachanganyikiwa.
Yeah.
So hapo inabidi sijui afanyaje. Maana mimi nakuwa naona sijui kama ni wenyewe YouTube unazigandisha.
Yeah.
Kwa nini sasa kufanya hivyo kama ni wao wenyewe?
Sidhani YouTube kama yeye mwenyewe alivyoeleza, nakumbuka hata mtaalamu alikuja kuelezea hapa akasema kwamba YouTube waga wanagandisha hivyo robot likipita lile linalokagua what nini, kama kuna views fake likipita lile, ndo maana huaga inaganda kwa muda, umeona?
Yeah. Yeah. Kama kuna wale fake zile na stuck, yeah.
Sasa lakini haiwezi kuwa hivi mara kwa mara kwa muda siku 6 wanaigandisha, ina maana kuna namna ama kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio sawa kwenye channel yake, umeelewa?
Yeah, siku 6. Kuna kitu. Au anamfanyia figisu Tanasha.
I don't know, sasa sijui ni figisu kwa sababu alikuja MX hapa akasema hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuchezea akaunti ya mtu, umeelewa?
Ampigia manyanga. Kwa ni wenyewe YouTube.
So labda ni YouTube wenyewe, na YouTube hawezi kufanya hivyo, wafanye hivyo kwa sababu gani? So unaweza kaelewa pengine hapana, sio watu hawaangalii, pengine ni kwamba inawezekana kawa ndio hivyo, inaweza kawa ni sababu, lakini kuna sababu nyingine ya kwamba watu wakiwa wanaingia kuangalia kwa mara moja.
Basi watu hawaangalii. Yeah.
Hii sababu by the way mimi mwenyewe naona kama haina mashiko. Kwa sababu gani? Ukisema hivyo watu kama wakubwa, wasanii wakubwa duniani wanapataga, kwa mfano akina Taylor Swift wanagonga sijui views milioni 35 sijui ngapi ndani ya masaa 24.
Yeah. Milioni ngapi huko? Masaa 24.
Wale mbona wanaweza wazigande na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa nini ya matatizo yanatukuta sisi?
Yeah.
Ingawa Nicki Minaj naye ameshakutana na tatizo hili alivyotoa wimbo wake wa Megatron alipata na kadhia hii ya views kuganda kwa muda, umeona?
Yeah. Yeah.
So unaweza kaona pengine haya matatizo bado yanahitaji, sijajua labda kama tupate mtu wa YouTube aweze kutoa elimu ya kutosha, kwa sababu MX alikuja hapa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo pengine aliviongea, lakini tunaona bado kama Kuna vitu vingi bado tunahitaji kuvijua ama kuvifahamu zaidi, umeona?
Kuna vitu vingi vya kujifunza. I say, nadhani Tanasha namkata sana. Inamuumiza.
Na mwenyewe imekuwa kimuumiza, inaonekana kabisa yuko busy sana na kupush wimbo wake, lakini jitihada zake zinagandishwa na haya mambo, unaona? Mara views wameganda, sijui nini kimetokea na vitu vingine kama hivyo.
Unajua mategemeo ya msanii ni kwamba anapotoa ngoma ya kwanza anategemea ngoma ya pili ifanye poa zaidi ya kwanza. Sasa unapoona ya kwanza imefanya poa afu ya pili inakuwa na inalega kidogo, lazima inakuwa na kuumiza. Na maana pia Tanasha Donna anakuwa na stress, lakini vumilia mama. Vumilia, vumilia, ndio inavyokuwa, changamoto zilivyo ndio hivyo. Kwa hiyo unajua mwisho wa siku lazima waangalie wanafanyaje ili swala ili kuliweka sawa, lakini pia kwa upande wake asipate stress na mambo yaende kwenda vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni awe na subira, awe mvumilivu kidogo, huwezi jua labda inaweza ikawa sawa, lakini pia mambo akawa sawa.
Anyways, mtazamo wako ni upi kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe kwenye channel yetu, ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Kwa tuseme hapo nani amegeuza gazeti?
YouTube hapo nataka kugeuza gazeti la Tanasha.
Umeligeuza au bado?
Lishageuzwa hilo.